Jambo la kutarajia kwa sasa hivi ni kuendelea kuiona demokrasia kubwa. Ni kuendelea kuona kwamba chama kitaendelea kujijenga, kuwatengeneza akina Halima Mdee wengine, akina Esther Bulaya wengine, na kwa sasa hivi tutegemee kuona mambo makubwa, kwa sababu ni vigumu sana tukaendelea kuishi na wasaliti ndani ya chama.
Hamuoni kwamba mtachukua muda mrefu kuwatengeneza kina Halima Mdee wengine?
Akina Halima Mdee wengine wako Chadema. Chadema ni taasisi ambayo inaaminika na imetengeneza wanasiasa wengi kwa kipindi kirefu. Akina Halima Mdee wengine wapo na muda sio mrefu tutaanza kuwaona.
Okay. Sasa kwani katiba ya chama inasemaje? Je, wakitaka kufungua kesi katiba ya chama inasemaje? Je, watasikilizwa au wana options zingine?
Kwa wao walifukuzwa na kamati kuu ya chama na walikuwa na nafasi moja ya kwenda kukata rufaa kwenye baraza kuu la chama. Kwa sasa hivi hawana tena nafasi ya kutafuta haki tena ndani ya chama, labda nje ya chama, kama wanaweza kwenda mahakamani au kwenda sehemu nyingine yoyote, lakini kwa sasa hivi kwa ndani ya chama, mamlaka za chama zote zimeshafunga kurasa, na kwa taarifa nzuri ni kwamba leo tayari katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Mnyika ameshapeleka barua kwa spika wa bunge kumjulisha kwamba ile kikao cha baraza kuu ambacho kilikuwa kinashindikizwa na aliyekuwa spika wa wakati ule Mheshimiwa Ndugai tayari kimeshakaa na kimeshatengua rufaa zao wale wa wabunge 19.
Okay. Sasa chama kama chama, hamuoni kwamba mmewapoteza watu wenye uwezo mkubwa na wenye umuhimu ndani ya chama?
Na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba wale wabunge wamejifukuza wenyewe wanachama, kwa sababu hata jana Mheshimiwa Mbowe amenukuliwa akisema hata mwenyewe alikuwa anaumia sana kuona kina Halima Mdee wanaondoka nje ya Chadema. Tumepoteza kweli ambao ni wa msingi ambao tuliwahitaji. Si chama cha kisiasa, tunahitaji watu wa aina zote. Lakini imefika mahali ambako ni lazima tuonyeshane ya kwamba isije ikatokea tena wakati mwingine mtu yoyote akaamua kuchukua maamuzi yake binafsi kwa manufaa yake binafsi kwa kukiuka kanuni za chama. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kwa upande wa haki na wa sheria, ilikuwa ni lazima wale waheshimiwa waweze kukaa nje ya laini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
BT Busy Traffic.